Asante sana. Thank you very much. Watu wa Murang'a, hamjambo? Hamjambo? Mweyaseo, nisalimieni, nisalimieni. Murega. Yangu ni kusema asante sana. Leo nimefika hapa vile niseme kwa Mheshimiwa Governor Mwangi wa Iria. Asante sana kwa kuingia kwa Azimio ili tuende pamoja, tuwe serikalini pamoja. Na ni kwa sababu yeye nikifanya kazi na yeye alikuwa deputy chair wa Council of Governors, na alituonyesha vile tunaweza kufanya kazi tuinue watu wetu, tuwaondoe kwa umaskini. Viongozi wawili sasa wale wanaenda kuongoza Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Karua, wanajua pahali wanataka kupeleka Kenya, na wamepigana sana ili nchi yetu iinuke. Sasa tukiwa tumefika hapa, kura zenu watu wa Murang'a mnapiga tuinuke au mnakataa kupiga kura ili tuendelee na umaskini na ufukara? Nyinyi mnataka nini sasa? Mnataka Raila Amolo Odinga? Nionyeshe kwa mkono nijue kura za Raila Amolo Odinga ziko. Tafadhali tutembee pamoja njia hii. Hii njia tutembee pamoja. Na ni kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu Kenya yote imeamua. Mkitembea hapa mkiambiwa na yule anakuja anasema, nyinyi vijana tunataka ni waiweke studios ndio tutaenda juu. Yako juu peke yake, we utaachwa hapa na yule anaweza kuangalia maslahi yako anakaa hapa. Mtashika Raila Amolo Odinga mkono, mtampatia kura. Kura za Murang'a ni za Raila, na yeye akiingia huko Mheshimiwa Raila, angalia vijana wote wa Kenya wakija mkutano wako wanataka kusikia ya kwamba wewe utaondoa vijana kwa ufukara. Wewe umesema utatupatia Baba Care. Umesema kweli vijana na watoto wa Kenya watasoma shule wamalize bila malipo. Umesema mambo ya chakula Kenya, na mtu akisema tu ati hatuja kupata chakula kwa sababu ya fertilizer, huo mtu ni mwongo. Kwa sababu tunataka mashamba letu yote iwe inalimwa vizuri na tractors kama vile Mheshimiwa Governor alikuwa amefanya hapa na maziwa. Kwa hivyo nafikiri ni total change ambayo utatuletea Kenya. Asante sana na Mungu awabariki, na mkumbuke kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8. Asante sana.